Mnanielewa nachosema? Hebu sema haleluya. Hebu sema haleluya. Sema kila utawala uliokuwa unanitawala leo hii kwa damu ya Yesu nina paralyze, hautanifuata tena, hautanifuata tena. Sasa anaanza kwa neno hili, neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Kristo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nami naanza hivi, neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu.
Yes. Yes.
Anasema kwa kuwa uweza wa Mungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu.
Yohana 10 mstari wa 30. Nataka niviweke pamoja hivi, yawezekana vikaleta msaada.
Mimi na Baba tu umoja.
Yohana 10 mstari wa 30.
Mimi na Baba tu umoja.
Yohana 10.
Na hapa anasema ametushirikisha tabia ya Mungu, ametushirikisha asili ya Mungu, ametushirikisha uzima wa Mungu. Hapa anachokizungumza, naomba unisikilize, pay attention, kwa sababu baadaye nitauliza maswali. Mimi na Baba tu moja. Na hapa anasema sisi ni washiriki, sio tutakuwa washiriki, sio tulikuwa washiriki. Anasema sisi ni washiriki wa divine nature, kwa Kiingereza a divine nature of God.
Kwa sababu hakuna wokovu mwingine nje ya kuijua tabia.
Sisi ni washiriki wa asili ya Mungu. Sisi ni washiriki wa tabia ya Mungu.
Nimesoma ile andiko. Yesu anasema mimi na Baba tu umoja, tu umoja. Na ukisoma Yohana 3 mstari wa 16 anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, mwanaye wa pekee, ili kila mtu yote amwaminie asipotee,
Bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Sikiliza hapo.
Hapo mwanzo kabisa Yesu Kristo akiwa anahubiri hapa duniani, yeye ndo alikuwa mwanaye wa pekee.
Lakini siku ile alipofufuka kutoka kwa wafu,
Yes.
alo, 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 hebu sema kila roho inayonizuia kuelewa tunaibomoa, tunaiponda katika jina la Yesu.
Hello.
Yohana 3:3 sasa Mungu alipenda nini? Ulimwengu hata akamtoa
Mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tangu mwanzo, tangu mwanzo Yesu pekee ndio alikuwa begotten son to God, yaani ndiye alikuwa mwana wa pekee wa Mungu. Lakini tunapokuja anapofufuka, Biblia inasemaje katika Efeso 2? Inasema tulikuwa wafu. Si unanielewa ninachosema? Tulikuwa nini? Wafu. Lakini Yesu alipokuwa anafufuka kutoka kwa wafu, tukafufuka pamoja naye. Kama naongea na mtu mahali hapo, tukafanyaje? Tukafufuka pamoja.
Cha enzi ninajua cha kusema ni kiti cha utawala, na ndio maana anasema sisi ni washirika wa tabia yake, sisi ni washirika wa divine nature. Maana yake ni washirika wa mamlaka, ni washirika wa miujiza, ni washirika wa mambo makubwa, ni washirika wa kushinda. Si kama naongea na mtu mahali hapa,
Hey.
ni washirika wa nguvu zake. Kwa nini? Kwa sababu tumekaa kwenye kiti.
Hebu sema kwenye kiti.
Kwenye kiti.
Hebu sema amen.
Amen.
Pale kwenye kiti na wewe umegeuka, umekuwa begotten son, mtoto wa kipekee, mwana wa pekee.
Yes. Yes.
Hebu sema mimi ni mwana wa pekee.
Mwana wa pekee.
Sema mimi ni mwana wa pekee. Sema mimi ni mwana wa pekee. Sema chochote kinachozuia safari yangu ya mafanikio kinapondwa, kinaharibiwa, kinaachilia njia katika jina la Yesu Kristo. Nataka usimame na useme amen.
Begotten son.
Sema mimi ni mwana wa pekee wa Mungu aliye hai.
Mwana wa pekee.
Sema mimi ni mwana wa pekee.
Mwana wa pekee wa Mungu.
Sasa watu wasiojua namna hii ndio wanaotafuta watu, si wananisifia, si watu wananipenda au watu hawanipendi, si wananifanyaje na mfanyaje.
Sikiliza, pote ya pote unachosema, lakini najua ya kwamba mbingu inasema nimenunuliwa. Si kama naongea na mtu, nimenunuliwa. Mungu aliona ninafaa akaninunua kama niwe kifaa chake kwa ajili ya ulimwengu huu.
Yes. Yes.
Tumechoka na waroko na si wananipenda hawanipendi,
Ah ah.
ameniacha hajaniacha.
Eh.
Moja nilicheka nilipofika hotelini kwangu. Jamaa mmoja hivi anamtisha mke wake. Sasa mimi niko tayari hata kuachana. Hapo nikazungumza pale pale wakati nasuluhisha, nikamwambia msitishiane.
Amen.
Lakini nikaona nitakaa, sikiliza. Kuna watu hapa tunasemaje wana Mungu, kumbe hawana hata Mungu hata kidogo.
Yes.
Hata kidogo.
Yes.
Mimi nitaanzaje kumtishia mke wangu ya kwamba ndoa eti kwa sababu mambo yanayopitia hata kuachana sioni tatizo. Kuachana sioni tatizo. Ni roho ya uzinzi.
Amen. Amen. Kabisa.
Nilikuwa nampenda huyo mtu. Najua mimi kuachana na mtu sionagi tatizo sana. Nikiona upuuzi. Kwa sababu kwa nini nifanye upuuzi hii dunia hii ya miaka tu 70 ya kuishi hapa duniani? Alafu niishi na mpuzi, mtu anafukuza upepo na unaona anafukuza upepo na hata upata upepo. Na ukianza kufukuzana naye utafukuza upepo na usiupate.
Yes.
Unamtishia mwanamke, mke wangu, nasema tunaweza tukaachana. Tukaonekana wote ni wahuni pale. Maana wewe umeaminika na wewe umeenda kwenye kesi hiyo na ule mtu anasema tunaweza tukaachana.
Kabisa. Kabisa. Hey.
Vitu anaweza tukaachana vya kipuzi.
Amen.
Sio Efraim.
Amen.
Kwa sababu nilifanya maamuzi ya kutembea na Mungu. Acha tu nitembee na huyu Mungu. Na watu wapuuzi wabaki nyuma.
Yes.
Watu mnaoona neno la Mungu, tuone neno la Mungu na tuenende na neno la Mungu.
Yes. Yes.
Unajua kuna watu hawajachoka na maisha walio nayo. Hawajachoka. Maisha ya kukosa hela hawajachoka. Maisha ya magonjwa hawajachoka.
Kabisa.
Anafukuza fukuza upepo. Nasema mimi nimechoka. Nataka kuwa kitu fulani.
Yes.
Hebu sema amen. Hebu sema amen.
Amen. Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Ndio maana mimi usiniletee matatizo, manunguniko, urafiki unaisha hapa.
Kabisa. Kabisa.
Hata kama mtu amenitendea mabaya leo, lakini juzi alinitendea mazuri. Mtu wa kweli anafunikana mabaya kwa mazuri.
Yes. Yes. Yes.
Okay, amen. Hata nikikosea leo, lakini sikize kwa makini, fundisha neno.
Amen.
Hivi vitu wanavyonaga ni rahisi sana, lakini ndio vinavyobeba maisha ya mtu ya kusaidia. Mtu asipokuwa navyo, asipovielewa vizuri, msingi wake ni mbovu. Sema nao uzima wa milele.
Nao uzima wa milele.
Sema nao uzima wa milele.
Nao uzima wa milele.
Biblia inasema amwaminie yeye anao uzima wa nini? Wa milele. Yesu ni wazo. Biblia inasema Yesu kila move alikuwa naenda. Unajua Yesu akiwa duniani hapa alikuwa mwanadamu, akiwa duniani hapa alikuwa mwanadamu na alikuwa Mungu vile vile. Na umungu aliokuwa anatembea ndio tumepewa na sisi. Hii kupewa uzima wa milele ndio Mungu mwenyewe, umungu wenyewe.
Kabisa.
Ndio ulikuwa unafanya Yesu kila step anayofanya iwe ni ya miujiza.
Yes. Yes.
Si kama mtu ananielewa anachosema.
Amen.
Unanielewa anachosema?
Amen.
Unanielewa anachosema?
Amen.
Ndio kinachomfanya Yesu awe Mungu duniani. Hakuwa Mungu duniani eti kwa sababu, naomba ukasome hayo maandiko vizuri.
Kabisa.
Wewe ni mshiriki wa tabia ya Mungu. Wewe ni mshiriki wa nguvu za Mungu. Yaani Mungu, sikiliza. Ukisoma Warumi 8 mstari wa 17. Hebu mtu anisomee Warumi 8 mstari wa 17. Warumi 8 mstari wa 17. Warumi 8 mstari wa 17.
Sema na kama tu watoto, basi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo.
Kama sisi tunaamini ya kwamba sisi ni watoto, basi ni warithi.
Naam, tuliteswa pamoja naye.
Wanarithi ni kila vitu vya Mungu ni vya kwangu. Maana unajua wewe ndiye mrithi, mrithi wa nguvu zake ukitaka kuzitumia, mrithi wa utajiri wake ukitaka kuutumia, mrithi wa afya njema ukitaka kuwa na afya njema, mrithi wa akili njema ukitaka kuwa na akili njema.
Yes.
Wow. Hebu sema mimi ni mrithi. Hebu sema mimi ni mrithi wa nguvu za Mungu, wa utajiri wa Mungu, wa mamlaka ya Mungu, wa utukufu wa Mungu. Mimi ni mrithi. Ah. Si kama mtu anaelewa hiki jamani, au naelewa mwenyewe. Wewe ni mrithi.
Amen.
Kinachokufanya uwe mrithi ni nini? Ni ule uzima wa milele ambao Mungu amempati ndani ya roho yako, aliyopanda ndani ya roho yako. Yaani siku ile ulipookoka, uzima wa milele ulipandwa kwenye roho yako.
Yes.
Hebu sema mimi ni mrithi.
Mimi ni mrithi.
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 Asema walishio pamoja na Yesu Kristo. Na mkwambie ile nafasi ya Yesu Kristo, mko pamoja naye. Mko nafasi moja na Yesu Kristo. Na hata alipokuwa anakufa pale msalabani, Biblia inasema tulikufa pamoja naye, tukazikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Anasema tumeketishwa pamoja naye, lakini kinachofurahia tumepewa jina lipitalo majina yote kwa unyenyekevu
Amua kutokufa.
Yes.
Hebu sema haleluya. Hebu sema heya. Hakuna ufalme unaweza kusimama mbele yako ambao uko kinyume na wewe. Hakuna. Tuseme amen. Tuseme.